Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilifanya kikao kwa mujibu wa katiba tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu kule Zanzibar, na lilifanya maamuzi ya kuwasimamisha wanachama kadhaa akiwemo Profesa Lipumba na Mheshimiwa Magdalena Sakaya ambaye ni naibu katibu mkuu bara. Kikao hicho pia kilimvua wanachama Mheshimiwa Shashu Lugeye baada ya yeye kupewa nafasi ya kujitetea na kusikilizwa. Wanachama waliosimamishwa wameshaandikiwa barua za kujulishwa juu ya uamuzi huo ambao pia unawapa nafasi ya kujitetea kwa mujibu wa katiba yetu. Ndugu waandishi wa habari, sisi wabunge tunaotokana na Chama cha Wananchi CUF katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaunga mkono hatua ya Baraza Kuu la Uongozi Taifa kuwachukulia hatua za kinidhamu wanachama wote waliohusika na vitendo vinavyokiukwa katiba ya chama chetu, malengo yake na utamaduni wake. Baada ya hatua hizo za Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa ambazo kwa kweli bado zinaendelea, tulipata taarifa kuwa Profesa Lipumba na wenzake walipeleka malalamiko yao kwa msajili wa vyama vya siasa, lakini pia tumeshuhudia akiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari akijitangaza kuwa yeye ndiye mwenyekiti halali wa CUF na kwamba anasubiri tu barua ya msajili wa vyama vya siasa ili kuthibitishiwa uwenyekiti wake. Profesa Lipumba anafanya haya huku akitambua kuwa Baraza Kuu lililokutana tarehe 28 Agosti 2016 likiwa na akidi halali pande zote za muungano lilikwisha teua kamati ya uongozi wa chama taifa ambayo inapaswa kutekeleza majukumu ya ofisi ya mwenyekiti wa taifa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Tunataka ifahamike kuwa sisi wabunge hatumtambui tena Profesa Lipumba kuwa mwenyekiti wa CUF. Kwa sasa CUF inaongozwa na kamati ya uongozi ya chama taifa chini ya Mheshimiwa Julius Sande Mtatiro. Haya yote yamefanywa kwa mujibu wa katiba ya CUF na vikao halali vya chama chetu. Hata hivyo, tumepata taarifa kutoka kwa vyanzo vinavyoaminika serikalini kuwa kuna njama zinazopangwa na washindani wetu wa kisiasa, yaani Chama cha Mapinduzi, vyombo vya ulinzi na usalama na serikali ya CCM kutaka kuitumia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kumtangaza Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti halali wa CUF. Dhumuni la yote haya ni kutaka kukiumbisha chama chetu na kutupandikizia mgogoro ambao kwa kweli haupo. Kama kitendo hiki kifanyika, kitakuwa ni kinyume kabisa na katiba, kanuni na taratibu za chama chetu, lakini pia kitakuwa ni kinyume na sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 ambayo haitoi mamlaka yoyote kwa msajili wa vyama vya siasa kukipangia chama cha siasa viongozi wake. Ndugu waandishi wa habari, sisi wabunge na wawakilishi wa wananchi tunatoa tahadhari kwa msajili wa vyama vya siasa na wale wote wanaotaka kutumika kukiingiza chama chetu cha CUF katika mgogoro usiokuwepo na kurudisha nyuma jitihada za kudai haki na demokrasia ndani ya nchi yetu, kuacha mara moja njama hizo, kwa sababu tumekwisha zibaini, na kwa gharama yoyote ile tuko tayari kukilinda chama chetu na kushirikiana na uongozi halali uliopo dhidi ya maadui wa chama chetu wa ndani na nje.